Mtazamaji, ningependa kukusalimia asubuhi ya leo popote ulipo, na wewe msikilizaji ambaye unasikiza kwa redio, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo ni Jumapili nyingine njema, Mungu ametujalia neema tuweze kushiriki ibada na wewe ukiwa pale nyumbani. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba kama umeketi, kama uko kwa ngari, popote ulipo uweze kutega masikio yako, ujiandae ndio tuweze kuanza ibada ya siku ya leo. Majina yangu naitwa Pastor Raphael Mwiti. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo tuko na watumishi wa Mungu hapa ambao wanaenda kukubariki siku ya leo na ibada. Kwa hivyo ningeomba ufunge macho yako popote ulipo tuweze kuomba ndio tuweze kuanza ibada ya leo katika jina la Yesu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Jehova kwa ajili ya wema na fadhili zako na hata pia kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo mwingi uliotupenda nao Bwana majeshi. Ndio maana umetujalia neema kuwa hai siku ya leo. Baba, sio kwa nguvu zetu imefanya tuwe hai, wala masomo wala chochote kile Bwana majeshi, bali ni kwa neema yako. Tunalibariki jina lako na kusema ni asante. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye ametazama katika runinga na hata yule ambaye anasikiza katika redio Jehova. Wote na wakabidhi mikononi mwako, ni watoto wako Bwana majeshi, wamejiandaa kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ninaombea kila mmoja popote alipo Bwana majeshi. Baba, ukamwezeshe, ukamtie nguvu. Baba, akatembee pamoja nasi kuanzia sasa hadi ibada itakapoisha Jehova Jireh. Na kushukuru Bwana kwa yule amelala pale kitandani. Kuna wengine ni wagonjwa wako hospitalini, wengine manyumbani, lakini Baba wameamua kushiriki ibada kwa njia yoyote ile. Wengine ni kwa runinga, wengine ni kwa marendio, wengine ni kwa simu zao. Ninaomba ukawakumbuke asubuhi ya leo Baba, kabla ibada iishe, huo umewatendea miujiza katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Jehova kwa ajili ya watumishi wako ambao umewaandaa kwa ajili ya kazi yako njema. Niko na imani unaenda kuwatumia wakiwa vyombo vyako. Niko na imani Jehova Jireh, kupitia watumishi wako Jehova Jireh, mahali ambapo Bwana majeshi hatuwezi tukafika na mwili na damu, hakika Jehova unaenda kufikia watoto wako, na baada ya siku ya leo kila mmoja atakuwa na wimbo mpya na ushuhuda ya kwamba Emmanuel umemtendea. Baba, tunakushukuru pia kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Najua ya kwamba unapenda taifa letu la Kenya. Utasindi Baba kuliponya, utasindi Jehova kuliinua, utasindi kulibariki Jehova katika jina la Yesu wa Nazareti. Nchi yetu ya Kenya tunaipenda, na ninajua ya kwamba unapenda wale wanapenda nchi yao. Baba, niko na imani Baba, nchi ya Kenya unaenda kuibariki na kuinua. Biashara ambao zimerudi chini utaziinua tena. Wale ambao ni wagonjwa Baba utawaponya. Hata ugonjwa wa korona utaondoka nchi yetu ya Kenya, hata katika Afrika, katika dunia nzima, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, niko na imani ya kwamba Jehova, tukimalizia siku ya leo, kila mmoja atakuwa anahesabu yale mema utakuwa umemtendea. Na kabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako. Yeye ni chombo chako tu, hawezi bila wewe Jehova Jireh. Ninaomba ukamtumia anapoenda kusimama hapa Jehova na kutuhubiria neno lako. Neno lako ni wewe mwenyewe. Niko na imani kupitia yeye tunaenda kubarikiwa. Hilo neno linaposhuka Jehova litakuwa mbegu juu ya kila mmoja, na hakika litakuwa baraka juu ya kila mmoja katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa zote na upokee utukufu wote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba hata na kuamini.
Amen.
Mtazamaji wangu na msikilizaji ambao uko katika runinga, tunaenda kuingia katika ibada. Kile ningekuambia ni kwamba ile ujumbe utatuma siku ya leo sitaombewa hapa na watumishi wa Mungu.
Kwa hivyo ushike simu yako, utume ujumbe, aidha ni mahitaji ama unatazama ukiwa wapi, na Mungu atakubariki. Nafasi hii tuko na wachungaji, watumishi wa Mungu hapa. Ningeomba wasalimiane alafu tuingie katika ibada na Mungu atawabariki.
Thank you, thank you.
Majina yangu ni Pastor Edward Mwai na asubuhi njema nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amen.
Mpendwa mtazamaji, majina ni Pastor Elvis. Nimeshukuru sana kwa hii nafasi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle James Kiongo. Zaidi yote Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asubuhi ya leo nasema karibu.
Asante sana wachungaji, Mungu awabariki sana na watende mema. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa hapo nyumbani, nataka unisaidie kupiga makofi tukaribishe mtumishi wa Mungu Reverend Elvis Mathenge. Karibu sana ndugu yangu katika jina la Yesu.
Asante.
Thank you.
Asante. Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa sababu ya hii nafasi. Ningeomba tu wanakwaya waweze kutuimbia wimbo moja ya kuweza kumwabudu Mungu ili tuweze kuingia katika mahubiri. Naye uliye hapo nyumbani jitayarishe na ujiandae, na najua kwamba Mungu wa uzima atakubariki sana. Karibuni sana kwaya, kisha tutaweza kuendelea.
Nasema asante kwa Mungu wangu,
God bless you so much. Asanteni sana kwaya ya Mwangaza TV kwa sababu ya kuweza kuimbia Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuinua mioyo na roho zetu. Mpendwa mtazamaji, wewe ambaye uko hapo nyumbani, ni wakati mwingine ambapo Mungu ametujalia neema na fursa tuweze kuingia katika neno la Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu sana muumba mbingu na ardhi kwa hii nafasi. Nashukuru pia wachungaji wenzangu walio hapa pia kuona ni vyema niweze kupata hii nafasi. Nawe uliye hapo nyumbani, mahali popote ulipo, ningependa sasa uweze kuchukua karatasi, uchukue kalamu, uweze kuifungua, uweze kujiandaa, uambie Mungu ya kwamba siku ya leo ningependa kukuona Mwenyezi Mungu kupitia neno la siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu wa uzima atakubariki na atakuinua. Ikiwa unaamini sema amen.
Amen.
God is good and all the time, and that is his nature.
All the time. God is good.
Kitabu ni cha Mathayo, Matthew, the book of Matthew ndiye kitabu cha kwanza katika New Testament. The first book of the New Testament inaitwa Matthew, kwa Kiswahili inaitwa Mathayo, chapter number 8 au sura ya 8, mlango ya 8, kuanzia mstari wake wa 23 hadi hapo 27. Matthew chapter 8 from verse 23 down to verse 27. Neno la Mungu linasema hivi, natumia tafsiri ya Habari Njema. Yesu alipanda mashua na wanafunzi wake wakaenda pamoja naye. Sema amen.
Amen.
Mara dhoruba kali ikatokea ziwani, hata mawimbi yakaanza kuifunika mashua. Yesu lakini alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wakamuendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Yesu akawaambia, enyi watu wenye imani haba, mbona mnaogopa? Basi akainuka, akaukemea upepo na lile ziwa, kukawa shwari kabisa. Sema shwari kabisa.
Swali kabisa.
Watu wakashangaa wakasema, ni mtu wa namna gani huyu, hata pepo na bahari vinamtii? Sema amen.
Amen.
Ningependa leo kukuambia wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu ya kwamba uinue imani yako. Ambia jirani yako amini tu.
Amini tu.
Amini tu.
Ambia huyo mwingine yako hapo karibu naye, mwambie amini tu.
Amini.
Kwa Kiingereza just believe.
Amini tu. Just believe.
Mwambie tu just believe.
Amini tu.
Just believe.
Yesu Kristo wa Nazarethi, mahali ambapo tumesoma, ukirudi hapo nyuma kidogo, hapo juu mstari wa 18, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anaenda katika harakati ya kuponya watu waliokuwa wagonjwa. Ukisoma hapo nyuma, alikuwa ametoka kwa nyumba ya kina Petro. Mama mkwe wa Petro alikuwa mgonjwa na ile homa kali, na alikuwa ametoka kumponya. Sema amen.
Amen.
Ukisoma hapo nyuma, alikuwa amekutana na yule jemedari mkuu, jemedari ambaye mtumishi wake alikuwa mgonjwa na akatuma neno, mtumishi wa Mungu akapona. Sema amen.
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 Kwa hivyo alikuwa anaenda katika ulimwengu akitenda mambo mazuri. Katika huo mstari wa 18 alitazama na akaangalia nyuma yake, akaona umati wa watu ni watu wengi sana. Kwa Kiingereza akasema ati he saw the crowd. Crowd ni watu wengi sana. Akaona umati umekuwa mkubwa. Inasema ya kwamba akapeana amri, sema amri.
Amen.
Akapeana oda ya kwamba watoke ng'ambo hii waweze kuvuka ile ng'ambo nyingine. Nataka ushike haya maneno kwa umakini. Yesu Kristo hakuagiza, hakuambia wanafunzi wake kwa upole. Neno la Mungu ukisoma tafsiri yangu inasema kwa Kiingereza, he ordered his disciples, kumaanisha hakuwaongelesha kwa lugha ya tafadhali. Aliwaambia ni lazima tuvuke kutoka hali hii tuende katika ile ng'ambo nyingine. Sema amen.
Amen.
Aliona ya kwamba watu ni wengi, lakini akaongelesha wanafunzi 12. Nataka tupelekane na wewe siku ya leo, maana kuna mahali Mungu anatupeleka. Tazama, umati ni watu wengi Apostle, umati ni watu wengi Reverend Raphael, umati ni watu wengi Reverend Mwai, lakini Jehova akaambia wanafunzi wake Tuingie ndani ya mashua.
Ndio. Ndio.
Mashua haikuingia watu wote. Watu wengi waliwachwa huko nje, watu wa samaki na mikate wameachwa nje, lakini Yesu amechukua wanafunzi 12.
Ndio.
Wanafunzi 12 ni mimi na wewe. Wanafunzi 12 ni kanisa la Jehova.
Ndio.
Sio kila mmoja ameingizwa katika mashua. Napenda huyu Yesu kwa sababu Yesu ni mchungaji mwema.
Ndio.
Na yeye huwa anaongoza katika safari. Neno langu linaniambia Yesu ndiye alitangulia katika hiyo mashua.
Yes.
Napenda Yesu kwa sababu huona mwisho kabla ya mwanzo.
Ndio.
Kabla Yesu akuje ulimwengu huu, aliona kifo chake kabla aingie hapa nchini. Aliona msalaba kabla aingie kwa nyumba au kiungo cha yule mama anaitwa Maria.
Ndio.
Kwa hivyo hata hii safari ya mashua, aliona mawimbi mbele yake lakini hakuongea.
Ndio.
Aliona kutakuwa na dhoruba lakini hakuongea.
Ndio.
Kwa sababu si maneno yote ambayo unaongea. Aliona kuna shida lakini akanyamaza.
Ndio.
Akaamua kuingia mbele ya wanafunzi, ndo wanafunzi wasiingiwe na uoga.
Ndio.
Wanafunzi wakiona baba yetu na kiongozi ameingia, hata kama haya maji hayajui, hatujui nini iko mbele yetu, lakini kwa sababu Yesu wa Nazarethi ameingia, hata mimi nitaingia.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sio kila mmoja aliingia, ni wanafunzi 12. Hawa wanafunzi ndo walikuwa nyumba ya karibu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Umati haukukuwa unajua Yesu kama wanafunzi. Wanafunzi walilala na Yesu, walikula na Yesu.
Yes.
Siri za mbinguni zilikuwa na wanafunzi.
Ndio.
Umati wa watu ulikuwa unahubiriwa wakiambiwa njia ya mbinguni ni utakatifu, lakini siri za mbinguni wanafunzi wanazijua.
Ndio. Ndio.
Wanafunzi ndio wameingizwa. Watu wa samaki na mikate wameachwa nje.
Ndio.
Watu ambao wanafuata Yesu kwa sababu ya miujiza, hao hawajaingia kwa mashua. Kwa sababu Yesu Kristo katika hii safari kuna watu ambao wamechagua.
Hapana. Ndio.
Neno la Mungu linasema ya kwamba many have been called but few are chosen.
Ndio.
Ni watu wengi ambao waliitwa, lakini ni wachache wameteuliwa.
Ndio.
Oh yes.
Kabisa.
Kwa hivyo wanafunzi wanajua Yesu. Yesu akienda kubadilisha mavazi wanamjua.
Ndio.
Yesu akiongea wako na yeye. Akiwaambia kuhusu Baba wanajua.
Ndio.
Wanajua mambo ya mbinguni. Wanajua malaika kwa undani na nje.
Ndio.
Wanajua njia za mbinguni za fedha na dhahabu.
Ndio.
Lakini kwa umati wa watu wanaambiwa wabadilike na wanaenda mbinguni.
Ndio.
Na ndio maana wameachwa nje, lakini wanafunzi wameingizwa ndani. Wameingia ndani ya mashua.
Ndio.
Napenda Yesu Kristo kwa sababu hata kama sijui mahali ninaenda,
Oh yes.
Ndio.
lakini nikikuwa na Yesu najua nitafika salama.
Yeah. Kabisa.
Hata kama sijui mahali tunaenda, lakini Yesu wa Nazarethi
Ndio.
Oh yes.
ameingia ndani ya maji.
Ndio.
Napendezwa na hili neno kwa sababu huu sio kama wakati wa Mose.
Yes. Uh-huh.
Wakati wa Mose maji yaligawanywa,
Ndio.
Uh-huh.
lakini wakati huu Yesu Kristo amekuja, muumba mawimbi na dhoruba, aliyetengeneza hiyo maji,
Ndio.
Yes.
yeye hajaitawanyisha, ameingia kwa mashua.
Uh-huh.
Ndio.
Uh-huh.
Yeye ameingia juu ya maji yaliyoumba,
Ndio.
Uh-huh.
juu ya maji yaliyotengeneza.
Ndio.
Uh-huh.
Alisema kuwe na ziwa na ikawa.
Yeah.
Hakuitawanyisha, aliingia juu yake.
Amen.
Yes. Oh, hallelujah.
Amen.
Yeye hakutawanyisha maji, ameingia na kanisa ndani ya maji.
Yes.
Ndio.
Uh-huh.
Kanisa haijawachwa nje.
Yes.
Kanisa ndiyo imeingizwa kwa mashua.
Ndio.
Uh-huh.
Kanisa ndiyo iko kwa mashua.
Ndio.
Uh-huh.
Mpendwa, mimi na wewe ndiyo tumewekwa katika mashua ya Yesu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Yeye ndiye dereva na sisi ni maabiria.
Uh-huh.
Ndio.
Yes.
Usifadhaike na usikate tamaa.
Yes.
Ukiwa na Yesu utafika salama.
Ndio.
Yes.
Kanisa limeingizwa na Yesu akafanya nini?
Uh-huh.
Neno la Mungu linaniambia akaingia na akalala.
Aje.
Amen.
Sema amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Yesu ameingia juu ya maji na akalala.
Ndio.
Uh-huh.
Ameingia juu ya maji aliyoumba na akalala juu yake.
Uh-huh.
Ndio.
Uh-huh.
Ameingia ndani ya dhoruba na mawimbi na akalala juu yake.
Uh-huh. Yes.
Ndio.
Mazingara yamebadilishwa.
Uh-huh.
Uh-huh.
Ameondoka kwa nchi kavu.
Ndio.
Uh-huh.
Ametoa kanisa kwa mchanga.
Yes.
Uh-huh.
Kanisa imeingizwa ndani ya maji.
Yes.
Yes.
Maisha ya kanisa siyo ya maji.
Uh-uh.
Yes.
Kanisa haijazoea maisha ya maji.
Yes.
Yes.
Maji iliumbwa kwa sababu ya samaki.
Ndio.
Yes.
Samaki ni wa bahari, binadamu ni wa nchi kavu.
Yes. Yes.
Yes.
Na ndio maana mahali Yesu ametoka,
Yes.
Uh-huh.
ametoka kuponya mama mkwe wa Petero, kwa
Ndio.
Yes.
sababu binadamu wanapatikana katika ardhi.
Yes.
Yes.
Yesu amebadilisha mazingara
Ndio.
Yes.
na amelala.
Yes.
Yes.
Amebadilisha mazingara yako na ameamua kunyamaza.
Ndio. Yes.
Yes.
Amebadilisha mazingara
Ndio.
Yes.
na ameingia na akanyamaza.
Uh-huh.
Yes.
Amewachana na jemedari.
Yes.
Jemedari yako kule kwa ardhi.
Ndio.
Yes.
Jemedari yako kwa nchi kavu.
Ndio.
Uh-huh.
Ameingia kwa maji.
Yes.
Uh-huh.
Amelala kwa sababu mazingara ya maji
Ndio.
Uh-huh.
binadamu huwa haishi
Yes.
Uh-huh.
katika maji. Lazaro hatafufuliwa
Uh-uh.
Uh-huh.
kwa sababu Lazaro haishi kwa maji.
Ndio.
Yes.
Lazaro anapatikana kwa nchi kavu.
Yes.
Yes.
Amewachana na Lazaro, amewachana na watu,
Ndio. Yes.
Yes.
amewachana na wagonjwa,
Ndio.
Uh-huh.
kwa sababu wagonjwa hawako kwa maji.
Yes.
Uh-huh.
Kwa maji ni samaki,
Yes.
Yes.
lakini katika mazingira ya maji
Yes.
Uh-huh.
ameingiza kanisa.
Ndio.
Yes.
Ameingiza kanisa.
Ndio.
Yes.
Kanisa imeingizwa
Yes.
Yes.
na mwenyewe amenyamaza.
Ndio.
Yes.
Mwenyewe amenyamaza.
Yes.
Yes.
Amebadilisha biashara yako.
Ndio.
Yes.
Amekubali ufutwe kazi
Ndio.
Uh-huh.
na saa hii amenyamaza.
Yes.
Uh-huh.
Unajaribu kumuita lakini amenyamaza.
Yes.
Uh-huh.
Ndio.
Unamwambia Yesu kuja,
Yes.
Uh-huh.
lakini amenyamaza.
Yes.
Mwenye wewe amekuondoa kwa nchi kavu,
Ndio. Yes.
Uh-huh.
amekuweka kwa maji
Ndio.
Uh-huh.
na amelala.
Yes.
Yes.
Amekubadilishia mazingara
Ndio.
Uh-huh.
na amenyamaza.
Uh-huh.
Yes.
Amekubali ndoa yako
Yes.
Uh-huh.
ikuwe na shida
Yes.
Uh-huh.
na amenyamaza.
Ndio.
Yes.
Amenyamaza.
Yes.
Yes.
Wewe unamuita,
Ndio.
Uh-huh.
unafunga,
Uh-huh.
Yes.
lakini amenyamaza.
Yes.
Yes.
Mwenye wewe
Ndio.
Yes.
amekubali
Yes.
Yes.
uondolewe kwa hiyo kazi
Yes.
Yes.
na saa hii amenyamaza.
Menyamaza.
Amenyamaza. Ki.
Unajaribu kumuita lakini Yesu amenyamaza.
Yes. Ndio.
Yes.
Yesu amenyamaza.
Yes.
Amenyamaza.
Napenda Yesu.
Ndio.
Uh-huh.
Yesu amebadilisha mazingara.
Yes.
Yes.
Amebadilisha mazingara.
Yes.
Yes.
Hii mazingara ya mashua
Ndio.
Yeah.
wanafunzi hawezi toroka.
Ah ah.
Uh-huh.
Hii mazingara ya apostol,
Yes.
Uh-huh.
ndio maana Yesu alipeana order.
Ndio.
Uh-huh.
Alisema lazima tuvuke.
Yes.
Uh-huh.
Mpendwa, umekaa hiyo kiwango ya kutosha.
Ndio.
Uh-huh.
Umeombewa ya kutosha.
Yes.
Uh-huh.
Umebembelezwa ya kutosha.
Yes.
Uh-huh.
Saa hii Yesu wa Nazarethi
Yes.
Yes.
ametoa amri, lazima uvuke.
Oh yes.
Ndio.
Haongei kwa tafadhali,
Ah ah.
Uh-huh.
hasemi tafadhali,
Yes.
Uh-huh.
anasema lazima ubadilike,
Lazima.
Lazima.
lazima uvuke ile ng'ambo ingine.
Yes.
Lazima.
Mwenye mashua ameingia kwa mashua
Yes. Ndio.
Uh-huh.
na amenyamaza.
Yes.
Uh-huh.
Mazingara ya maji
Yes.
Uh-huh.
ni ya samaki,
Yes.
Uh-huh.
hautapata watu.
Yes.
Uh-huh.
Ndio maana amepumzika, ndio maana amelala.
Ndio. Yes.
Hakuna mahali pengine.
Yes.
Yes.
Nimewahi kusoma kwa huduma ya Yesu,
Ndio.
Yes.
aliingia kwa safari ya huduma
Yes.
Yeah.
na akaamua kulala.
Yes.
Uh-huh.
Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza
Ndio.
Yes.
ameingia kanisa ndani ya maji na amenyamaza.
Yes. Yes. Ndio.
Yes.
Mazingira yamebadilishwa.
Yes.
Yeah.
Kanisa imezoea kutembea
Yes.
Yeah.
juu ya nchi kavu.
Ndio.
Uh-huh.
Kanisa imezoea,
Yes.
Yes.
lakini leo makanisa
Yes.
Yes.
yameingizwa kwa bahari,
Ndio.
Yes.
bahari ambapo
Yes.
Yeah.
makanisa milango imefungwa.
Yes.
Uh-huh.
Mazingira hii hatuyajui,
Yes.
Uh-huh.
hatujawahi tembea hii barabara,
Ndio.
Uh-huh.
hatujui hii barabara,
Yes.
Uh-huh.
lakini mwenye wewe
Yes.
Uh-huh.
ako hapo na wewe.
Ndio.
Uh-huh.
Mwenye wewe mpendwa
Yes.
Yes.
hajakuachilia,
Ah ah.
Yes.
ako karibu na wewe,
Ndio.
Yes.
amekubali.
Yes.
Uh-huh.
Umezoea kuenda Jumapili,
Yes.
Uh-huh.
lakini leo
Yes.
Uh-huh.
kanisa imefungwa.
Ndio.
Oh yes.
Mazingara,
Yes.
Uh-huh.
your environment,
Yes.
Uh-huh.
your environment
Uh-huh.
Yes.
imebadilishwa.
Ndio.
Yes.
Umezoea kufunga,
Yes.
Uh-huh.
lakini leo
Yes.
Uh-huh.
your environment
Yes.
Uh-huh.
has been changed.
Ndio.
Mazingara yako
Yes.
Oh yes.
umezoea kuita pasta wako
Yes. Ndio.
Uh-huh.
akuombee,
Yes.
Uh-huh.
lakini leo
Yes.
Leo.
pasta wako hapatikani.
Yes.
Yes.
Your environment
Yes.
Yes.
imebadilishwa.
Yes.
Uh-huh.
Mazingara
Ndio.
Uh-huh.
imebadilishwa.
Yes.
Uh-huh.
Na jambo la kushangaza,
Yes.
Uh-huh.
hauwezi toroka,
Ndio.
Uh-huh.
hauwezi toroka.
Yes.
Hawezi.
Hii corona,
Oh yes.
Ndio.
ukienda China,
Yes.
Uh-huh.
ukienda Dubai, Utaipata tu.
Yes.
Mazingara yamebadilishwa.
Ndio.
Yes.
Hawa wanafunzi hawawezi toka kwa hiyo mashua.
Yes. Ndio.
Yes.
Wakienda nje hawajui maisha ya bahari.
Yes.
Yes.
Kweli kabisa.
Hawajui maisha ya bahari.
Hawajui.
Wamezoea nchi kavu.
Yes.
Wamezoea nchi kavu.
Yes.
Wamezoea kukimbia.
Yes.
Shida ikikuja, uko na miguu unaweza kimbia.
Yes. Yes.
Lakini kwa maji, jaribu kuingia kwa maji, utazama ndani ya maji.
Yes. Yes. Yes.
Hapa ni imani sasa.
Yes.
Hapa ni kuwa na imani.
Yes.
Yesu wa Nazarethi amelala.
Yes. Yes.
Wanafunzi, dhoruba imekuja, mawimbi yamekuja, na Yesu amelala.
Yes. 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 Yes.
Kile kinanifurahisha apostle ni ya kwamba hawa wanafunzi hawajui
Yes. Yes. Yes.
Yes.
watakuwa kwa hii maji kwa muda upi.
Yes.
Haujui maisha ya maji.
Yes.
Hatujui tutakuwa miaka ngapi au miezi au wiki.
Yes. Yes.
Hawajui.
Yes.
Hawawezi toroka.
Yes.
Wakitoroka unazama ndani.
Yes. Yes.
Na ndani ya maji kuna bahari, kuna samaki, lakini Yesu amelala.
Yes. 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 Yes.
Amelala. Lakini anajua.
Amelala.
Apostle, nafurahishwa na jambo moja.
Anajua. Yes.
Yesu, Reverend Mwai, amelala wapi? Ndani ya mashua.
Eh.
Yesu amelala ndani ya mashua.
Na dhoruba ndio hiyo.
Wanafunzi wako ndani ya mashua.
Ndio.
Na maji imeanza kuingia.
Yes.
Lakini Yesu hajalala kwa nyumba ya jirani.
Hapana.
Yesu hako usingizini kwa mashua ya jirani.
Ndio.
Amelala karibu na wewe.
Yes.
Ndio.
Oh, hallelujah.
Amelala karibu na wewe.
Hapo hapo tu.
Ako hapo tu. Amelala karibu na wewe.
Ndio.
Nakwambia mpendwa mtazamaji, Yesu hayuko mbali na wewe.
Yes. Ndio.
Hata kama amenyamaza, hayuko kwa jirani yako, ako kwa nyumba yako.
Yes. Yes. Yes.
Hayuko kwa biashara ya jirani, ni biashara yako anashughulikia.
Yes. Yes.
Yesu wa Nazarethi amelala karibu na wewe.
Ndio. Yes.
Hapo hapo.
Ako hapo karibu.
Hapo hapo.
Anasikia maji inakuja, lakini ametulia.
Yes. Yes.
Anasikia mawimbi, lakini ametulia.
Umwamshe.
Yes.
Mwenye dhoruba amelala.
Yes. Yes.
Mwenye mawimbi amelala.
Yes. Yes.
Mwenye dunia amelala.
Yes. Yes.
Mwenye wewe amelala.
Yes. Amelala.
Hayuko mbali, ako karibu na wewe.
Yes.
Ndio. Ndio.
Muamshe.
Glory to God.
Yes.
Hayuko mbali na wewe.
Yes.
Hayuko mbali mpendwa.
Yes.
Hauhitaji kutoka Kenya umpate Dubai.
Uh-uh.
Yesu hayuko ng'ambo, ako Kenya.
Uh-uh. Yes.
Ni kunyamaza tu, amenyamaza.
Yes.
Ako na mdomo lakini amenyamaza.
Ndio.
Amenyamaza.
Ametulia.
Kanisa ametulia apostle.
Ametulia. Eh.
Kanisa imetoka kuona miujiza.
Yes. Yes.
Imetoka kuona mama mkwe wa Petro akiponywa.
Ndio.
Kanisa imeona jemedari akitumiwa neno.
Yes.
Kanisa imeona Lazaro akifufuliwa.
Yes.
Lakini katika bahari, kanisa haihitaji miujiza ingine.
Ndio. Yes.
Ndio maana katika maji hakuna miujiza Yesu anafanya.
Ndio. Ah.
Kwa sababu kwa maji sio watu, kwa maji ni kanisa.
Ah. Ndio.
Na kanisa haihitaji miujiza.
Yes.
Umetabiriwa ya kutosha.
Yes.
Umenenewa ya kutosha.
Yes.
Umeishi kuambiwa anakuja.
Yes.
Umeishi kuambiwa utapokea.
Yes.
Saa hii hauhitaji neno.
Yes.
Umepatiwa neno ya kutosha.
Yes.
Umehubiriwa na Disciple Church.
Yes.
Umehubiriwa na ACK.
Yes.
PCEA wamekuhubiria.
Yes.
Kile kimebakia, just believe.
Yes.
Yes. Imani tu.
Amen.
Ni imani imebakia.
Yes.
Kanisa haihitaji miujiza katika maji.
Uh-huh.
Inahitaji kuweka imani kwa Yesu.
Yes.
Ambaye amelala.
Yes.
Ambaye anajua shida zao.
Yes.
Anajua matatizo yao.
Yes.
Yesu anajua shida ya Petero.
Yes.
Sio miujiza.
Uh-huh.
Miujiza ameona kule.
Yes.
Wewe kwa kanisa unaendanga.
Yes.
Umeona viwete wakitembea.
Yes.
Umeona kansa ikiponywa.
Yes.
Shida sio miujiza.
Uh-huh.
Inua imani yako sasa.
Yes.
Amen.
Ndio. Kabisa.
Sio wakati wa miujiza.
Yes.
Sio wakati wa kusema tu maneno la unabii.
Yes.
Maneno yameongewa.
Yes.
It is your time to believe.
Yes.
Amen. Amen.
Imani.
Neno limetolewa.
Ndio.
Ile madhabahu huwa ninaenda, Mungu huwa anaongea.
Eh.
Yes.
Eh.
Kutoka nikuwe kijana mpaka hapa,
Yes.
Eh.
bado mimi ni kijana,
Ndio.
Eh.
lakini Mungu huwa anaongea.
Eh.
Yes.
Shida sio Mungu.
Eh.
Unaambia Yesu ongea,
Yes.
Ndio.
unamwambia nitumie maono.
Ndio.
Yes.
Umeona maono nyingi.
Eh.
Yes.
Uko na miaka 30 wewe.
Eh.
Yes.
Wewe mzee, wewe ni kukaa na
Eh.
Yes.
umeishi kutabiriwa.
Yes.
Eh.
Yes.
Hauhitaji kutabiriwa tena.
Amen.
Eh.
Yes.
Sasa inua imani yako.
Imani yako.
Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
Ndio.
Amen.
Apostle, kanisa hahitaji miujiza.
Ah ah.
Miujiza ya samaki na mikate ni ya watu wameachwa ile ng'ambo ingine.
Yes.
Ndio.
Ng'ambo ile ingine ndo watu wa samaki na miujiza wameachwa.
Yes.
Ndio.
Yesu ameingiza watu ambao wamekomaa.
Yes. Ndio.
Watu wamekomaa.
Yes.
Eh.
Na hao ndio kanisa.
Yes.
Na ndo kanisa.
Ndio.
Hata akienda mbinguni hao ndio aliacha wakiwa kanisa.
Hao ndio wamewawacha.
Kabisa.
Na Yesu anajua
Ndio.
Yes.
amebadilisha mazingira.
Yes.
Yes.
Anajua hatuko kwa nchi kavu.
Eh.
Anajua hatujawahi tembea kwa corona tena.
Eh.
Lakini amenyamaza.
Eh.
Yes.
Kwa sababu sio watu wote wanapitishwa katikati ya corona.
Ah ah.
Yes.
Ni kanisa inatembezwa.
Ndio.
Amen.
Kanisa inaongozwa na Yesu.
Yes.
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 Ameacha watu 1000,
Yes.
Yes.
amechukua watu 12.
Oh
Eh.
Amen.
yes.
Amen. Amen.
Ndio.
Hallelujah.
Mimi hupenda Yesu.
Ndio.
Amen.
Yes.
Hatembei na watu wengi.
Kabisa.
Eh.
Anahitaji watu wachache.
Yes.
Anakuhitaji wewe mpendwa.
Yes.
Yes.
Mazingira yamebadilishwa.
Ndio.
Yesu amelala.
Eh.
Hawako ndani
Ah. Ndio.
na amepumzika.
Ndio.
Petero anauliza Yohana,
Yes.
Aje.
kutakuwa aje?
Yes.
Eh.
Yohana anauliza Bartimayo, anamuuliza kutakuwa aje?
Eh.
Yes.
Eh.
Mathayo anauliza Filipo,
Yes.
Eh.
kutakuwa aje?
Mm.
Ndio.
Yesu anawasikia.
Yes.
Wote.
Maombi yote ambayo unaomba, Yesu anasikia.
Eh.
Yes.
Eh.
Just wait for the appointed time.
Amen.
Yes.
Just wait for the appointed time.
Oh yes.
Eh.
Anasikia,
Eh.
Anasikia.
lakini hajaamka.
Eh. Eh.
Yes. Yes.
Amen.
Hajaamka.
Kanisa iko ndani ya mashua.
Eh. Ndio.
Yesu amelala na hatujui tutakuwa kwa mashua kwa muda upi.
Eh.
Yes.
Eh.
Lakini lazima kanisa, Reverend Raphael,
Yes.
Eh.
itolewe ng'ambo moja, ipelekwe ng'ambo ingine.
Eh.
Yes.
Eh.
Na katikati ya hizi ng'ambo mbili kuna maji.
Ndio.
Yes.
Eh.
Na lazima kanisa ipitie katika maji.
Amen.
Eh.
Yes.
Hakuna shortcut.
Eh. Eh.
Yes.
Hakuna shortcut.
Ndio.
Yes.
Lazima kanisa
Eh.
Yes.
ipitie katikati ya maji.
Katikati.
Amen.
Oh yes.
Yesu hakugawanyisha maji.
Ah ah.
Wanafunzi walishasikia Mungu wa Mose.
Eh.
Wanajua kuhusu Mungu wa Mose.
Eh.
Lakini sasa Yesu aliyeumba ziwa, Yesu amelalia kile ambacho aliumba.
Eh. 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 Eh.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeye ndo alisema
Eh. Eh. Eh.
Yes.
kuwe na maji na kukakua.
Ndio.
Yes.
Exactly.
Amelalia maji aliyoumba.
Yes.
Eh.
Oh yes.
Amelalia dhoruba alizoumba.
Yes.
Eh.
Yes.
Dhoruba inatishia mwenyewe.
Eh.
Dhoruba inatishia mwenyewe.
Eh.
Oh yes.
Maji inakuja kutisha mwenyewe.
Eh.
Mwenyewe amelala.
Eh.
Mwenyewe wewe
Eh.
Yes.
unatishiwa na kansa.
Yes.
Eh.
Mwenyewe wewe.
Yes.
Eh.
Mwenyewe wewe.
Yes.
Eh.
Mwenyewe wewe.
Ndio.
Eh.
Mwenyewe wewe.
Eh.
Mwenye mimi.
Amelala
Yes.
Eh.
juu ya maji.
Ndio.
Ndio.
Maji aliyoumba.
Yes.
Yes.
Maji aliyotengeneza.
Eh.
Ndio.
Aliumba hiyo maji.
Ndio.
Eh.
Lakini amekubali ikuje.
Eh.
Yes.
Itingize kanisa.
Amekubali itingize kanisa.
Eh.
Yes.
Mawimbi. Mawimbi itingize kanisa.
Mawimbi itingize kanisa, apostle.
Yes.
Ndio.
Mawimbi itingize kanisa.
Yes.
Eh.
Hii barabara haujawahi tembea.
Ah ah.
Ni kweli.
Nilikuwa nauliza wazazi wangu, hata wao wakaniambia kutoka kuzaliwa kwao hawajawahi ona kitu kama corona.
Eh.
Hata
Ah ah.
Hii hata guka na shosho.
kukaa.
Eh.
Guka odhaya mwathani ya gocwo.
Amen.
Nakwambia guka.
Eh.
Hii barabara hatujawahi tembea.
Eh.
Yes.
Lakini jambo moja kanisa,
Eh.
Yes.
unahitaji kukumbuka apostle, wakati wa dhoruba na mawimbi
Ndio.
Yes.
Eh.
hauhitaji miujiza,
Ah ah.
Yes.
unahitaji imani.
Yes.
Eh.
Yes.
Ni imani unahitaji,
Ndio.
Yes.
sio wakati wa mikate,
Yes.
Ah ah.
sio wakati wa samaki.
Yes.
Eh.
Just
Imani.
Believe.
believe.
Brief.
Apostle,
Amini. Amini.
mpendwa mtazamaji,
Eh.
Lete koti.
Amini.
amini tu.
Amini.
Amini tu mpendwa.
Amini.
Amini.
Amini tu.
Amini.
Amini.
Wale walio ndani ya mashua sio watu watoto.
Yes. Uh-huh.
Wale watu wa maziwa wameachwa nchi ile ingine.
Yes.
Hapa kwa mashua ni watu wa mifupa na nyama.
Kabisa.
Ni mabishop.
Sio
Ni mabishop wako hapo.
Ni mabishop wako hapo. Hapo ndani ni Petero ambaye hivi karibuni ndo ataanzisha kanisa. Ni wewe mchungaji ambaye unaenda kupanua mipaka ya huduma yako. Hivi karibuni ufungue matawi Kenya, uende Marekani. Sio watu wote wameingizwa. Ni wewe pastor, ni wewe mshirika, ni wewe mtu uko hapo unanisikiliza ya kwamba leo
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
ni kanisa iko ndani ya maji. Na Yesu hana haraka.
Ametulia.
Mashua apostle haitumii mafuta, haitumii petroli. Ati ukanyange accelerator uambie dereva twende na speed ya 140.
Tutoke.
Mashua za wakati hiyo zilikuwa zinatumia mikono.
Ndio.
Na wenye mikono yao imelegea.
Yes.
Kwa sababu mawimbi yameingia. Hawana nguvu ya kuenda. Kwa hivyo apostle, hiyo mashua hakuna mahali inasonga.
Hakuna.
Iko pahali pamoja. Na Yesu ako hapo.
Ndio.
Lakini anasikia.
Yes.
Petero anasema wo, Yesu oka.
Oka.
Anamwambia Yesu, usiniwachilie.
Kuja.
Yes.
Mwathani Jesu, ndukanandige.
Kuja. Kuja.
Jesu wakwa, uka ũmũthĩ.
Kuja. Kuja leo.
Jesu, Jesu.
Kuja leo. Kuja leo.
Lakini Yesu Amenyamaza.
Amenyamaza.
Ametulia.
Amenyamaza.
Ametulia.
Umeishi kumuita kwa nchi kavu, jemedari anakuja. Yesu, niko na mgonjwa.
Yes.
Anauliza ako wapi? Anapata Lazaro.
Yes.
Martha anamwambia Lazaro amekufa.
Yes.
Anasema ninakuja.
Yes.
Kwa sababu mazingira ya nchi kavu ni lazima miujiza itendeke.
Yes. Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Miujiza lazima itendeke, Reverend Raphael.
Ndio.
Yes.
Kwa nchi kavu.
Yes.
Lakini kwa maji.
Yes.
Ni imani.
Kwa maji ni imani mpendwa.
Yes.
Kwa maji ni imani.
Amen.
Ile neno umeishi kuhubiriwa na mtumishi wako. Ile neno pastor wako ameishi kukuambia. Ameishi kukuambia usimame na Zaburi 91.
Amen.
Yes.
Ameishi kukuambia ya kwamba you shall not die.
Yes. Yes.
Ameishi kukuambia ya kwamba Jehova ni mchungaji wako.
Yes. Yes. Yes.
Lakini leo sio mchungaji.
Yes. Yes.
Hata mchungaji wako ako ndani ya mashua.
Yes. Yes.
Anahitaji kuinua imani.
Yes.
Wewe vile unahitaji Yesu, hata mchungaji wako, mimi ninayekuhubiria nahitaji kuinua imani.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Amen. Amen.
Dhoruba zimekuja.
Ndio.
Mawimbi yamekuja.
Yes.
Yamekuja kwa mbio.
Yes.
Lakini Yesu ametulia.
Yes.
Anasikia Petero akiitana.
Analia.
Anasikia Filipo akiitana.
Yes.
Anasikia Mathayo akisema tumekwisha.
Yes.
Mathayo anauliza mbona niliwacha kazi yangu?
Yes.
Lazaro anauliza biashara yangu.
Yes.
Kwani niliwacha nikufe leo?
Yes.
Mwingine anasema sijaoa.
Yes.
Kama mimi nasema sijaoa, kwani nitakufa leo?
Yes.
Yes.
Yesu anasikiliza.
Anasikia.
Lakini ajibu.
Uko kwa maji.
Anasikia ukifunga.
Yes.
Anaona ukilia.
Yes.
Lakini amenyamaza.
Yes.
Amenyamaza.
Yes.
Lakini nashukuru Jehova.
Yes.
Yule aliyetenda jana, hata leo
Ndio.
Atatenda.
unaweza mtumainia.
Yes.
Aliyefufua Lazaro, hata leo
Yes.
Yes.
unaweza mtegemea.
Yes.
Kumbuka jana.
Yes.
Kumbuka jana.
Yes.
Kumbuka jana.
Yes.
Kile alitenda jana,
Ndio.
Atakutendea.
hata leo atakutendea.
Yes.
Vile ulimuita jana na akakusikia.
Ndio.
Yes.
Ulikuwa katikati ya mawimbi na akakuondoa.
Yes. Yes.
Hata leo the same God.
Yes. Amen.
Yes. Ndio.
Amen.
Huyo huyo.
Hiyo mashua ya apostle haikukuwa na malaika.
Ndio hiyo. Hakuna.
Nataka utofautishe mpendwa. Haikukuwa na malaika.
Ndio.
Ilikuwa na Yesu Yesu mwenyewe.
Peke yake.
Yesu my friend, Yesu.
Ndio, ndio, ndio.
Si kama unajua Yesu.
Yesu.
Sio mchungaji wako.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Sio Pastor Mathenge.
Hapana.
Yesu, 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 Yesu.
Ndio.
Yesu mwenyewe.
Ambaye aliumba Petero.
Yes.
Ambaye alisema Petero aumbwe na akaumbwa.
Ndio.
Yeye ndio ameingia.
Yes.
Lakini anajaribu kupatikana.
Ndio.
Hawezi patikana. My friend, umeishi kuita Jehova.
Ndio.
Umemuita mara nyingi.
Lakini nakwambia round hii anataka tu uinue imani.
Yes.
Ndio.
Yes.
Wanafunzi wakamuendea.
Uh-huh.
Wakaona sasa tunakufa.
Uh-huh.
Maji iliongezeka apostle,
Ndio.
Uh-huh.
mpaka mashua inasema Reverend Mwai ya kwamba mashua ikaanza kuzama.
Uh-huh.
Yes.
Uh-huh.
Mashua inazama na mwenyewe.
Yes.
Uh-huh.
Nako ndani.
Mwenyewe ako ndani na mashua inazama.
Na amelala.
Mwenyewe amelala na mashua inazama. Kifo inatishia mwenye kifo. Kansa inatishia mwenye ponyaji.
Ndio.
Yes.
Wachawi wanatishia mwenye kuwaumba.
Yes.
Ndio.
Uh-huh.
Hiyo korona inatishia mwenye kuumba.
Yes.
Yes.
Maji inazama na mashua.
Yes.
Uh-huh.
Na Yesu mwana wa Mungu,
Amen.
Ako ndani.
baba yake akiwa mbinguni haogopi.
Amen.
Anajua ni nani yako ndani ya mashua.
Ya maji.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Sijui kama unajua Mungu wako.
Yes.
Sijui kama uko na confidence
Yes.
Na yeye.
Yes.
with your God.
Yes.
Yes.
Sijui kama unajua
Yes.
Ndio.
Uh-huh.
material ya Mungu wako.
Yes.
Uh-huh.
Anazama ndani ya maji
Yes.
Yes.
na haongei.
Uh-huh.
Ni Yes.
Nakwambia kama si wanafunzi, kama si wanafunzi,
Wakakunywa maji.
Apostle hangekunywa maji. Lakini kitu walikuwa kwa mtihani. Apostle walikuwa kwa mtihani. Yesu alikuwa anataka wajue ile imani waliona na jemedari mkuu. Vile Yesu alisema sijawahi ona imani kama hii.
Ndio.
Yesu alikuwa akienda Reverend Raphael, akipata mtu yeyote, alikuwa anamwambia imani yako imekuponya.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio.
Exactly.
Yesu alikuwa anataka wachukue ile imani wameishi kusikia.
Uh-huh.
Ndio.
Uh-huh.
Akifanya.
Yesu hakukuwa kigeugeu, hakukuwa anabadilisha maneno.
Uh-huh.
Ndio.
Uh-huh.
Akipatana na Lazaro anamfufua kwa imani.
Uh-huh.
Amen.
Hapo hapo.
Uh-huh.
Akipatana na nani anasema imani yako.
Uh-huh.
Yes.
Yes.
Akipatana na Bartimayo,
Yes.
Yes.
kulingana na imani yako, anahubiria watu,
Yes.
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 lakini anataka kanisa ishike maneno.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Ndio.
Ni kweli. Hata aliambia Petro atembee kwa maji kwa sababu kwa maji ndio kwenye mtihani.
Kwa maji ndo mtihani, my brother.
Ndio.
Kwa nchi kavu hawezi zama.
Hawezi.
Kwa nchi kavu maji ikikuja kama saizi mafuriko, serikali inasema waende upande mahali kuna milima.
Yes.
Ndio.
My friend, kwa maji hakuna milima.
Hakuna.
Kwa maji hakuna milima.
Oh yes.
Kwa maji ni imani na kutembea kwa imani.
Ndio.
Yes.
Kwa maji ni imani
Yes.
Uh-huh.
na kutembea
Tembea kwa
Kwa
Yes.
maji.
imani.
Ndio.
Yesu maji yameanza kuingia.
Yes.
Akaenda akaamshwa.
Yes.
Na pengine aliamshwa na sijui ni nani, lakini wakamuamsha.
Ni Petro.
Ni Petro akamuamsha. Wakamwendea wakamwambia, Bwana, unalala na tunaenda kukufa.
Yes.
My friend, sikiza maneno ya kanisa.
Aje.
Wakati kanisa inafaa kuwa mwangaza, kanisa wanaona kukufa.
Yes.
My friend, kanisa ikiona kukufa, sijui dunia itaona nini.
Ni kweli.
Kanisa wakiona kukufa, mimi sijui dunia itasema nini. Yesu hakukasirika kwa sababu ya kitu kingine.
Uh-huh.
Anahitaji kanisa isimame.
Ndio.
Uh-huh.
Wakati madaktari wanasema ya kwamba hakuna uponyaji, anataka wewe useme Yesu anaweza.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio.
Yes.
Wakati wanasema corona itaongezeka,
Yes.
Yes.
hataki kanisa ichukue hayo maneno.
Uh-huh.
Anataka kanisa isimame
Yes.
Ndio.
na ikatae hiyo maneno.
Yes.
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 Wakati watu wanasema tutakufa, Yesu anataka kanisa
Yes.
Yes.
Uh-huh.
isimame juu
Yes.
Uh-huh.
na iseme katika hii maji
Yes.
Uh-huh.
hakuna kifo.
Amen.
Yes.
Amen. Amen.
Yesu hakukasirishwa na mambo mengine.
Hapana.
Ni maneno ambayo ilitoka kwa Petero.
Ndio.
Uh-huh.
Petero ambaye alikuwa baba wa kanisa,
Uh-huh.
Rafiki wake wa karibu wa Yesu.
rafiki wa karibu. Mama mkwe wa Petero ametoka kuponywa.
Yes.
Na Petero ndo wa kwanza kuamsha Yesu.
Corona.
Ndio.
Homa.
Yes.
Wakati wa mtihani, wakati wa maji, miujiza ya mwisho karibu ya mwisho
Yes.
Uh-huh.
imetoka kwa nyumba ya Petero.
Ndio.
Uh-huh.
Yule ambaye ametendewa anaona kifo.
Yes.
Ndio.
Uh-huh.
Amesahau jana, anaona leo nitakufa.
Mm. Yes.
Ndio.
Yes.
Anasahau mchungaji,
Yes.
Uh-huh.
uliita Jehova jana
Yes.
Uh-huh.
na alikujibu.
Yes.
Uh-huh.
Saa hii unaona kifo.
Yes.
Ndio.
Uh-huh.
Hiyo ndio inamkasirisha.
Uh-huh.
Hataki ukose imani.
Yes.
Katika mawimbi,
Ndio.
Yes.
tembea na imani.
Yes.
Katika dhoruba, tembea na imani.
Uh-huh.
Ndio.
Imani.
Katika milima,
Yes.
Yes.
katika mabonde,
Yes.
Yes.
wakati wa giza,
Yes.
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 wa mwangaza,
Yes.
Yes.
just believe.
I believe.
Amen.
Amini tu.
Yes.
Miujiza mchungaji ya mwisho imetoka kwa nyumba ya Petro
Yes.
Ndio.
Ameona mama yake akiwa na corona.
Yes.
Yes, hiyo hiyo. Homa kali, kali.
Homa kali.
Homa kali.
Hiyo corona.
Ameona akiponywa.
Corona.
Na Petero akipelekwa kwa mtihani, anaona nitakufa. My brother, hiyo kazi imeisha ndio. Lakini uko kwa mtihani. Kanisa imefungwa my friend.
Yes.
Hauwezi pokea sadaka. Sasa si wakati wa kupokea. Ni wakati wa mtihani.
Yes.
Ni wakati wa mtihani.
Yes.
Na katika mtihani hakuna shortcut.
Yes. Yes.
Yesu aliwaambia tuingie.
Ndio.
Kile ninajua lazima tutafika.
Yes.
Wale tutafika na wao sijui ni wangapi.
Yes.
Lakini kile mimi najua nikiwa Yesu, hakuna safari nimewahi anza
Yes.
Yes.
na nikalemewa katikati.
Yes.
Lazima tutavuka.
Yes.
My friend, kanisa iko ndani, wakaenda kuamsha Yesu.
Ndio.
Wakamwambia ole wetu tunakufa.
Yes.
Yesu akakasirika.
Ndio.
Akawaambia mbona Mbona mnaogopa?
Bona.
Mbona mnaogopa? Sijawatumia manabii. Ni mimi Yesu muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Hauko na mchungaji wako sasa.
Yes.
Ni Yesu mwenyewe ako na wewe.
Yes.
Ni Yesu amekukaribia.
Ndio.
Anakuambia kwa nini unaogopa?
Yes.
Nimewachana na malaika.
Yes.
Mimi mwenyewe ndo nimeshuka Kenya.
Yes.
Nimeambia Mikaeli abaki mbinguni.
Yes.
Hii vita ya corona si ya malaika.
Yes.
Ni Yesu mwenyewe anaingia.
Mwenyewe.
Yes.
Amen. Amen. Amen.
Anauliza mbona unaogopa?
Unaogopa.
Ndio.
Na nimewacha malaika wote.
Yes.
Nimewachana na jeshi langu.
Yes.
Nimeambia hata baba yangu wa mbinguni.
Yes.
Hii vita si ya malaika. Mimi nitume, nitaokoa Kenya.
Ndio.
Nitaokoa huyu mpendwa.
Yes.
Akaamka. Na apostle alifanya jambo la kunifurahisha.
Aje.
Alikemea yale mawimbi.
Yes.
My friend, kanisa, tukiwa juu ya maji, zile shida tunapatana nazo, katika maji si kuomba, kwa maji ni kukemea.
Yes. Yes. Ndio.
Yes. Yeah.
Yesu hakuongea, aliamka na kukemea.
Yes.
Alikemea kile kilichokuwa mbele yake.
Yes.
Alikemea.
Yes.
Hakuwaambia tufunge.
Yes.
Aliwaambia tumefunga sana.
Yes.
Tumefunga sana.
Yes.
Lakini saa hii ni kukemea hii pepo.
Ndio. Amen.
Kuiambia katika jina la Yesu.
Yes.
Corona toka.
Toka.
In Jesus name.
Hakuamka na kuongea maneno mawili. Neno la Mungu la Kiswahili inasema alikemea mawimbi.
Alikemea. Amen.
Mawimbi ilikuwa inatishia mwenyewe.
Ndio.
Lakini mwenyewe alikuwa na dawa yake. Ako na dawa ya hiyo kansa, my friend.
Yes.
Mungu ako na dawa ya corona.
Yes.
Anangojea inuke tu.
Yes.
Anangojea inuke.
Yes.
Anangojea kuona imani yako.
Yes.
Anangojea kuona vile utafanya.
Yes.
Lakini anajua dawa.
Yes.
Anajua ya kwamba wakati utaniita, nitakuitika.
Yes. Yes. Yes.
Na nitakemea.
Yes.
Na neno la Mungu linasema kukakuwa na utulivu.
Yes. Yes.
Apostle, ukienda usome sura ya 9 itakwambia kwa nini mawimbi na dhoruba yalikuja.
Inasemaje?
Yes.
Ukiona safari yako iko na changamoto, ni kwa sababu sura ya 9 mstari wa kwanza,
Yes.
Yes.
kuna baraka inangojea Yesu kule kule.
Yes.
Amen.
Kuna baraka inangojea.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Kanisa, kanisa.
Yes.
Kuna baraka inakungojea.
Yes.
Wewe mchungaji, kuna kipawa.
Yes. Yes.
Ile upande ingine, kuna kipawa.
Yes. Yes.
Kuna kipawa.
Yes.
Ile upande ingine.
Yes.
Wacha kulilia Jehova.
Yes.
Kwa nini nyumba yangu imefungwa?
Yes.
Ile ng'ambo ingine, unangojewa na nyumba yako.
Yes. Amen.
Nyumba ya mawe.
Yes.
Wacha kulilia Jehova.
Yes.
Kwa nini naenda na matatu?
Yes.
Ile ng'ambo ingine, gari yako inakungojea.
Yes. Yes.
Amen.
Oh,
Saidia ingine.
Thank you, Jesus.
hallelujah.
On the other side.
Yes.
Ndio maana dhoruba ilikuwa inakuja.
Yes.
Kwa sababu ile ng'ambo ingine kuna mambo mazuri.
Yes.
Ndio.
Ile ng'ambo ingine, Reverend Raphael, kuna mambo mazuri.
Ndio.
Kabisa.
Ndio maana dhoruba inakuja.
Yes.
Pendwa mtazamaji, corona imekuja ndio.
Yes.
Ndio.
Lakini baada ya corona, ile inakungojea.
Yes. Ndio.
Baba yako hajawahi ona.
Yes.
Guka yako, guka wa Othaya
Hajawahi.
Yes.
hajawahi ona Hii.
Yes.
Eh.
Guka na shosho wa Matanya haujawahi ona hii.
Yes. Yes. Yes.
Kile kinakungojea ile upande ingine, watu wa Moshweri haujawahi ona.
Yes. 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 Hawajawahi ona.
Eh, eh, eh. Rudia hapo.
Hata wa sweet water.
Watu wote hata Watigania hawajawahi ona hii.
Yes. Hawajawahi.
Ile ng'ambo ingine, my friend.
Yes.
Ile kitu inangojea.
Yes.
Ile kitu inakungojea.
Yes.
Ni kitu inakaa kitu.
Yes.
Ni baraka inajielewa.
Kwa hivyo hata ndoa yako kuna ndoa mzuri na inakuja.
Yes.
Bishop ni mtu anajielewa. Ni kitu inakaa kitu.
Yes.
Ni biashara inajielewa.
Yes.
Wachana na biashara ya mboga na kitunguu. Ukiona biashara yako imebakia ndimu na pilipili, jua ulirogwa na likuisha. Lakini ile ng'ambo ingine sio ndimu na pilipili, sio mboga.
Yes. Yes.
Unangojewa na supermarket.
Yes.
Ile ng'ambo ingine sio Probox, unangojewa na V8.
Yes. Yes. Yes.
Ile ng'ambo ingine si kuombaomba pesa ya kuenda Roysambu, unangojewa na visa ya Dubai.
Yes. Yes. Yes.
Eh, eh, eh.
Amen.
Oh, hallelujah.
Guka.
Yes.
Guka.
Guka.
Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩarauga atĩ nĩaroka.
Atia.
Yesu anakuja.
Atia, gwĩka atia?
Nĩaroka gwĩka magegania.
Anakuja kutenda makuu.
Nĩagũkũhonia guka.
Anakuja kukuponya.
Cũcũ nĩũkwambarario.
Yes.
Atakuinua.
Atakuinua.
Atakutendea mazuri.
Yes.
Ile ng'ambo ingine.
Yes.
My friend, ile ng'ambo ingine.
Eh.
Yesu hakuhesabu siku.
Eh.
Siku hazina haja. Lakini anangojea kanisa.
Yes.
My God.
Itikiswe.
Kanisa itingizwe.
Amen.
Kanisa ikomae.
Yes.
Umeishi hiyo level sana.
Yes.
Hiyo kiwango umeishi.
Inua.
Umeishi hiyo level, my brother.
Ndio.
Ati unaishi one bedroom.
Yes.
Ati unafanya biashara ya kubeba na trolley.
Yes.
Ati wewe ni mtu wa kupikiwa nyumba na landlord. Ndio maana Yesu amesema lazima tuvuke.
Lazima tuvuke.
Lazima uachane na hii shida.
Yes.
Unasumbuliwa na bibi yako ya kutosha.
Yes.
Lazima tuvuke.
Ndio.
Yes.
Ndio. Ndio.
Lazima Arap Kagogo tuvuke.
Ndio.
Yes.
Lazima tuvuke.
Yes.
Kwa sababu ile inakungojea ile ng'ambo ingine.
Ndio hiyo.
Reverend Moi ile inakungojea.
Eh.
Apostle ile inakungojea.
Nĩ kũũru, nĩ kũũru.
Reverend Rafa ile inakungojea.
Nĩ kũũru. Nĩ kũũru. Nĩ kũũru.
Ile inakungojea mchungaji.
Yes.
Haujawahi ona hii.
Yes.
Haujawahi ona hii.
Ndio.
Wachana na samaki na mikate.
Ndio.
Ile ng'ambo ingine.
Eh.
Ile miujiza inangojea.
Yes.
Ile ng'ambo ingine.
Yes.
Huduma ya Yesu inapanuka.
Yes.
Yes.
Ile ng'ambo.
Yes.
Huduma ya Yesu inapanuka.
Yes.
Ile ng'ambo.
Yes.
Watu wengi wanaokoka.
Yes.
Ile ng'ambo.
Yes.
Nyumba zinajengwa.
Yes.
Ile ng'ambo.
Yes.
Visa zinapeanwa.
Ndio.
Ile ng'ambo.
Ndio.
Watu wanapata watoto.
Yes.
Ile ng'ambo.
Yes.
Ndoa zinapatikana.
Yes.
Ile ng'ambo.
Ndio.
Lakini lazima upite katikati ya maji.
Ndio.
Yes.
Eh.
Mpendwa mtazamaji, ningependa kukuambia jambo moja, ya kwamba Yesu aliyeanza safari na wewe lazima atakufikisha.
Eh. Mwambie. Eh. Ndio. Kabisa.
Hakuna hata mwanafunzi mmoja alipoteza maisha yake.
Eh. Hakuna.
Na aposto baada ya Yesu kutenda hii miujiza, wanafunzi wake waliuliza, huyu mtu ni wa aina gani mpaka bahari na mawimbi inamtii?
Eh. Eh. Kabisa. Inamtii. Eh.
Aposto, sijui kama nirudie.
Rudia tena.
Ati kanisa inauliza, huyu Mungu ni Mungu wa aina gani ambaye anatenda mambo kama haya?
Aje. Eh. Eh. Eh.
Wameishi na Mungu.
Eh.
Lakini mpendwa, ile kitendo Jehova anakuja kukutendea,
Eh.
Yes.
utauliza Mungu, ni wewe umetenda ama ni nani?
Aje.
Yes.
Au utauliza Jehova.
Yes.
Petero aliuliza Yesu, wewe ni mtu wa aina gani mpaka dhoruba inakusikia, mpaka mawimbi inakusikia?
Yes. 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 Yes.
Pendwa mtazamaji, ile Jehova anakuja kukutendea, utakaa chini ushangae.
Yes. Yes. Yes.
Utasema si masomo, si baba yangu, sio rais wetu, sio watu wetu, sio majina yetu.
Yes. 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 Yes.
Utauliza Jehova, ni nani amefanya hii?
Yes.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Walimuuliza, wewe ni mtu wa aina gani?
Ndio.
Tumetembea na wewe miaka mingi,
Eh.
Yes.
lakini ile miujiza unakuja kutendewa, My friend, haujawahi ona miujiza kama hii.
Yes.
Na ndio maana ulihubiriwa ukaambiwa upanue mipaka. Kwa sababu ile miujiza inakungojea ile ng'ambo ingine. Haujawahi ona kama hii.
Yes.
Ile biashara inakungojea.
Yes.
Wale watoto wako ndani yako wanakungojea.
Yes.
Ile harusi inakungojea.
Yes.
Magari yanakungojea.
Yes.
My friend, ile kibali inakungojea.
Yes.
Haujawahi tembea na hii kibali.
Kweli.
Haujawahi tembea na hii ufunuo.
Yes.
Wale malaika wako ile ng'ambo.
Yes.
Haujawahi tembea na wao tena.
Yes.
My friend, this time utatembea na upako mpya.
Yes. Yes.
Na kibali mpya.
Yes.
A new anointing.
Yes.
A new anointing.
Yes.
My friend, my brother.
Yes.
Nimekuja kukutia moyo.
Yes.
Ya kwamba katika hii maji usiangalie upande wa kulia
Yes.
Yes.
na usiangalie kushoto.
Yes.
Kwa sababu Yesu anaenda kusimama na anaenda kukemea.
Ndio.
Na lazima maisha yako my friend yatabadilika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukiwa hapo nyumbani, nakwambia uinue imani yako tu.
Yes. Yes.
Hakuna kitu kingine imebakia.
Yes.
Kanisa haihitaji miujiza.
Yes.
Inahitaji kuinua imani.
Yes.
Ni wakati wa kuinua imani.
Yes.
Kile umehubiriwa na mtumishi wako, Archbishop wako, Archbishop wa Disciple, Archbishop wa Redeemed, Archbishop wa ACK, Archbishop wa PCA, Ile kitu bishop wako ameishi kukuambia, Ile kitu wa Korino wenyu wamekwambia, Ile kitu nabii wa kwako amekwambia, Ile kitu mchungaji wa kwako, Ile kitu padre wa kwako amekwambia.
Yes. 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 Yes.
Sasa ni wakati wa kuinua imani.
Yes.
Hauhitaji neno ingine.
Yes.
Unahitaji tu kuinua imani yako.
Oh yes.
Amen.
Na nimemaliza kuhubiri.
Amen.
Amen.
Mungu wa uzima akubariki.
Amen.
Na Mungu akutende mambo mazuri.
Amen.
Ukiwa hapo nyumbani, wewe ambaye ungependa kuokoka, ungependa kupeana maisha yako kwa huyu Yesu Kristo, ningependa ufunge macho yako na urudie nyuma yangu.
Yes. Yes.
Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele yako, nimegundua dhambi na makosa yangu,
Bwana Yesu,
Nimegundua dhambi na makosa yangu.
Nisamehe siku ya leo, Unioshe, unitakase, Unifanye kuwa kiumbe kipya, Na kuanzia sasa nimeokoka, Na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nisamehe siku ya leo. Unioshe, unitakase. Unifanye kiumbe kipya. Na kuanzia leo nimeokoka. Yesu Kristo Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Ninajua Yesu Kristo utanifikisha salama ile ng'ambo ingine.
Najua Yesu Kristo Utanifikisha salama Ile ng'ambo ingine.
Baba, katika jina la Yesu, tunaombea hawa wapendwa, wazee, wa mama, vijana na watoto.
Yes. Yes. Yes.
Wamekiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wao.
Yes.
Tunawaombea maisha mapya na neema mpya.
Yes.
Kuanzia leo Baba, uwapatie moyo mpya.
Yes.
Uwaongoze, washikilie na wahifadhi.
Yes.
Tunakuomba Mungu wa rehema, Baba, uwatendee mazuri.
Yes. Yes.
Na ni katika jina la Yesu, Baba, tumeomba na hata tumeamini.
Yes. Amen.
Mungu wa uzima akubariki na uinue imani yako tunapoenda kupatia wanakwaya waweze kuimba, na Mungu wa uzima atakubariki.
Amen.
Asante.
Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unibariki,
Mtazamaji, tumebarikiwa. Najua ya kwamba ukiwa pale nyumbani umebarikiwa. Hata mimi saa hii nasikia nimebarikiwa. Niko na imani ya kwamba, asante sana mchungaji, umetubariki ati ile dhoruba yote Yesu amelala na ameamuka kutuliza. Kwa hivyo amini ya kwamba siku ya leo ile dhoruba yote unapitia maishani, Jehova anaenda kuituliza katika jina la Yesu. Haijalishi ni dhoruba aina gani. Mchungaji Elvis ametuambia hata kama unatishiwa na wachawi, hao wachawi mwenye kuwaumba ndio wanatisha. Haleluya. Kwa hivyo amini Jehova siku ya leo, dhoruba zote unapitia zinaenda kufika mwisho katika jina la Yesu. Pigia mchungaji ambaye amehubiri makofi mazuri sana ukiwa hapo nyumbani, na niko na imani ya kwamba hili neno baada ya hii utakuwa na ushuhuda mkubwa sana katika jina la Yesu. Kwa hivyo hii nafasi tunashukuru Mungu sana. Tutaingia katika maombi na tunashukuru Mungu sana, tumetunukiwa kuwa na wenzetu ambaye ni wachungaji, tunahubiri pamoja na hao, hata kama wako behind camera ndio wanatuombea leo. Bwana asifiwe sana. Na nitaanza na dada yetu ambaye ni Evangelist Teacher Agnes, ukuje uombe kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Karibu sana my sister.
Hello. Hello. Hello, Bwana asifiwe. Na tuombe. Bwana wa mabwana, mfalme wa ajabu, tunakuinua Jehova, tunakubariki, tunakutukuza. Tunasema wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Tuliheshimu jina lako mfalme asubuhi njema Jehova Shama.
Yes.
Tukijua kuna wale walikuwa tamani kuona asubuhi ya leo, lakini Baba hawakuiona.
Oh, yes. Yes.
Kuna wale Baba wameiona wakiwa hospitalini, wengine Bwana wa majeshi wanaomboleza Jehova Shama.
Yes. Yes.
Nasi kwa mfalme wa wafalme tunakuabudu, tunakuheshimu tukisema ni asante.
Yes. Yes.
Hapa sio jambo la kawaida, hata sio vile tumekubarika mbele zako, bali mfalme wa ajabu ni kwa sababu ya rehema zako.
Yes. Yes. Yes.
Tunasema ni asante baba yangu, tunasema ni asante kimbilio, tunasema ni tegemeo letu Bwana.
Asante. Yes. Asante, yes. Oh, yes.
Baba, tunakabidhi taifa letu mikononi mwako.
Oh, yes.
Tukijua mfalme wa ajabu, pale Baba tumefika mfalme, ni
Yes.
Yes.
kwa sababu ya ushindi wako.
Yes.
Umetuzuilia mambo mengi, unazuilia watu wengi Baba katika ugonjwa wa corona.
Yes. Yes.
Ndiposa Baba tunakushujudu.
Yes.
Hata kwa wale Baba ambao Baba wameathirika, watu upate kuwakumbuka, upate kuwaponya.
Yes. Yes.
Kwa maana wewe ni Jehova Rafa.
Yes.
Wewe Baba ni kimbilio.
Yes.
Kumbuka Baba viongozi wote.
Yes.
Kumbuka hata wale Baba wameathirika.
Yes.
Kuna wale Baba Jehova Jireh wameshikwa Baba na mafuriko.
Yes.
Kuna wale Baba wameshikwa mfalme wa ajabu Baba na mioto.
Yes.
Wote Baba unawajua.
Oh, yes.
Unawashughulikia Bwana wa mabwana.
Yes.
Hatuendi sawa Baba na taifa zingine.
Yes.
Mfalme wa ajabu wameomboleza.
Yes.
Watu wengi wameenda kwa sababu ya corona.
Yes.
Watoto wakabaki wakiwa yatima.
Yes.
Wamama wakabaki wakiwa wajane.
Oh, yes.
Wazee wamekufa kwa sababu ya corona.
Yes.
Wewe ndio tegemeo lao.
Yes.
Wewe ndio kinga lao.
Yes.
Zidi Bwana wa majeshi kutukumbuka.
Oh, yes.
Tunakushujudu kwa wale Baba umeponya.
Yes.
Sio jambo la kawaida tu ugonjwa Baba kupata uponyaji.
Yes.
Bali Baba tunakuinua kwa sababu wewe ndio dao lao.
Yes. Yes.
Wakati wote tumeona tukitangaza uponyaji.
Yes.
Baba tunasema ni asante.
Asante.
Baba tunasema uinuliwe Rabi.
Yes.
Kumbuka Baba dunia mzima.
Yes.
Wale ambao Baba wanapitia haya.
Yes.
Hata wengine hawajapata na kibali ya uponyaji.
Yes.
Lakini sisi taifa letu umetuonekania.
Yes.
Tunasema uzidi kuitwa Mungu.
Yes.
Uzidi Baba kuinuliwa.
Yes.
Wewe ndio unajua mwisho wa hili jambo.
Yes.
Uzidi Bwana wa mabwana.
Yes.
Siwezi sahau na siku ya leo mfalme wa ajabu.
Yes.
Baba ni siku ya Mother's Day.
Yes.
Tunakuinua Jehova.
Yes.
Unajua wamama wote mahali walipo.
Yes.
Kuna wale Baba wanatamani kuitwa mother kwa sababu hawana watoto.
Yes. Yes.
Rabi wakumbuke.
Yes.
Wale wanatokwa na mimba.
Yes.
Wakumbuke Jehova.
Yes.
Kuna wajane, kuna yatima, kuna single mothers.
Yes. Yes. Yes.
Wote Rabi na waweka mikononi mwako.
Yes.
Unawajua vyema Jehova.
Yes.
Hata wale ndoa zao ziko na msukosuko.
Yes.
Jehova Jireh, simama kwa hizo ndoa.
Yes.
Wewe ndio utakuwa mshauri wa ajabu.
Yes.
Wewe ndio utaondolea machozi.
Yes.
Hata wale wamama wanalia kwa sababu ndoa zao Baba zimevunjika.
Yes. Yes.
Wakumbuke Jehova. Kuna wadada wanalia wakitaka ndoa.
Yes. Yes.
Rabi washughulikie.
Yes.
Kwa sababu ndoa mzuri inatokana na kwako.
Yes.
Tunasema ni asante mfalme.
Asante.
Uinuliwe ubarikiwe.
Yes.
Sifa zote ni zako.
Yes.
In Jesus name we pray and believing.
Amen. Pigia mchungaji makofi mazuri sana. Mungu akubariki sana Na Mungu akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na maombi, mtazamaji wangu. Kwa hivyo ukiwa hapo bado uendelee kuwa pamoja nasi na uamini pamoja nasi. Wachungaji wanakuombea leo, tunaombea taifa, tunaombea mahitaji yote, na niko na imani ya kwamba chochote kile unahitaji ukitoka hapo utatoka ukiwa umepokea katika jina la Yesu. Nataka kukaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Justus Muridhi akuje aweze kuomba kwa ajili ya wale ambao wote ni wagonjwa. Kuna wagonjwa wako nyumbani, kuna wagonjwa wako hospitalini, mtu yote ako mgonjwa. Popote ulipo, inua mkono wako juu na waamini na Mungu atatenda katika jina la Yesu. Karibu sana mchungaji.
Thank you. Nashukuru sana kwa hii nafasi. Kwa hivyo tuendelee kuomba. Amini hapo uliko na najua kwamba Mungu atakutembelea. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako Mungu wetu, Baba yetu.
Yes. Ndio.
Wewe ndiyo kimbilio, tegemeo na tumaini letu.
Oh yes.
Bwana, tunasalenda mikononi mwako Mfalme, tukijua ya kwamba kwako yote inawezekana.
Ndio. Oh yes.
Wewe Bwana ndio ulituagiza tuombe na utatupatia.
Ndio.
Ukatuambia kwamba tubishe kwako Baba utatufungulia milango.
Yes.
Zaidi yote Baba ukasema tukutafuta na utapatikana.
Yes.
Hivyo siku ya leo Mfalme wa ajabu, tunakabidhi watu wako ambao ni wagonjwa mikononi mwako.
Yeah. Ndio.
Wewe ndio Mungu ambaye ni mponyaji wetu. Biblia inasema kwa mapigo yako msalabani Bwana tulipokea uponyaji.
Ndio.
Tunakabidhi kila mmoja ambaye ni mgonjwa mikononi mwako.
Ndio.
Bwana, unawajua kwa majina yao. Baba, unajua yale wanapitia.
Ndio.
Baba, unajua magonjwa ambayo inawakandamiza. Baba, asubuhi ya siku ya leo tunawainua mikononi mwako.
Yes.
Tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu unaenda Baba kuachilia malaika, malaika wa uponyaji juu yako.
Yes. Yes. Yes.
Baba, wakashuke juu ya watu wako.
Yes.
Baba, ninaomba asubuhi ya leo, Baba, uachilie neema ya uponyaji, uachilie nguvu ya uponyaji.
Yes. Yes. Yes.
Ponya huyo mzee siku ya leo, ponya huyo mtoto siku ya leo, ponya huyo mama siku ya leo, ponya huyo guka siku ya leo, ponya huyu shosho siku ya leo.
Yes. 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 Yes.
Baba, uachilie uponyaji juu ya watu wako.
Yes.
Kuna watu wamelazwa mahospitali.
Yes.
Baba, tunawainua mikononi mwako.
Yes.
Tunaomba uachilie malaika uponyaji.
Yes.
Baba, apone siku ya leo kwa uwezo wa jina lako.
Apone. Yes.
Ponya hiyo kansa leo, ponya hiyo ukimwi leo, ponya magonjwa ya blood pressure, ponya magonjwa ya kisukari, ponya magonjwa ya TB, ponya magonjwa ya tumor, ponya magonjwa ya fibroid.
Yes. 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 Yes.
Baba, wachilia malaika uponyaji.
Yes.
Hata wale wako na COVID-19, Baba, tunanena uponyaji juu yao.
Yes. Yes.
Wewe ndio Mungu unayetuponya.
Yes.
Baba, wachilia uponyaji siku ya leo.
Yes.
Popote Baba ulienda Jehova, hakika Baba ulitenda mema.
Yes. Yes.
Tunajua siku ya leo yule ambaye anatutazama, yule ambaye anatusikiza, unaenda kuachilia uponyaji.
Yes. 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 Yes.
Yengine inaitwa magonjwa ambayo imekuwa ikiandamiza, magonjwa ya kifamilia.
Yes. Yes. Yes.
Tunatangaza asubuhi ya leo, Baba, wachilia uponyaji.
Yes. Yes.
Jehova El Shaddai.
Yes.
Wewe ni Mungu mwaminifu.
Oh, yes.
Wewe ni Jehova ambaye unaweza.
Yes.
Wewe ni simba wa kabila la Yuda.
Yes.
Wewe ni Jehova asubuhi ya leo.
Yes.
Baba, ukitembelea huyu mgonjwa, ninajua hakika Baba atapona.
Yes. Yes.
Haijalishi Bwana ameambiwa nini.
Yes.
Haijalishi Baba amepitia nini.
Yes.
Haijalishi Baba amefika mwisho wake.
Yes.
Baba, najua siku ya leo unaenda Baba kumnyanyua kiwango, na hiyo magonjwa inaenda kufika mwisho katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Baba, kutoka siku ya leo tunatangaza kwa jina la Yesu, magonjwa haina nafasi ndani yake.
Yes. Yes. Yes.
Magonjwa haina nafasi ndani ya familia.
Yes.
Magonjwa haina nafasi na huyo mzee.
Yes.
Magonjwa haina nafasi kwa huyo kijana.
Yes.
Magonjwa haina nafasi kwa huyo mtoto.
Yes.
Hiyo magonjwa kutoka leo tunaitangazia haina nafasi katika jina la Yesu.
Yes. Haina nafasi. Yes.
Umetupa nguvu na uwezo.
Yes.
Umetupa mamlaka yote kukemea kila aina ya maradhi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo siku ya leo Jehova, tunateka mateka leo kila ufalme wa magonjwa.
Yes. Yes. Shindwe.
Tunauteka mateka leo kila maroho ya magonjwa.
Yes. Shindwe.
Tunatangazia shetani wa magonjwa ana uwezo.
Yes. Hana uwezo.
Hiyo pepo ya magonjwa ishindwe.
Ishindwe.
Hiyo pepo ya magonjwa ishindwe.
Ishindwe.
Hiyo roho ya kansa tunaikataa.
Ishindwe.
Tunaikemea leo katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Tunakemea hiyo pepo.
Yes.
Tunatangaza kwa jina la Yesu, hiyo magonjwa ichukue virago vyake na iotoke na iame
Yes. Yes.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Hiyo ufalme wa magonjwa tunaukemea leo, tunaukataa leo, tunaulaani leo, tunaunyamazisha leo.
Yes. Yes. Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Ewe mfalme wa magonjwa, chukua virago vyako, chukua mizigo yako, au utoke kwa hiyo familia katika jina la Yesu.
Yes. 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 Toka. Yes.
Bwana wa majeshi, tunatangaza kwa uwezo wa Jehova ya kwamba kila aina ya magonjwa imeshika watu wako Bwana, haijalishi imekaa siku ngapi, miaka ngapi, kwa neema ya Jehova Baba, kila aina ya magonjwa inaenda kufika mwisho, nalo jina lako litatukuzwa.
Yes. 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 Yes.
Watu wako Baba wapate afya, watu wako Baba waishi siku nyingi, washuhudia wema wako na uponyaji wako juu yao.
Yes. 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 Yes.
Tunalibariki jina lako Jehova, tunaliinua jina lako Yesu.
Yes. Yes.
Tunasema Baba ni asante, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji, maana Bwana utaweka huru na watakuwa na ushuhuda mbele zako.
Asante. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, Jehova tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Thank you.
Pigia Yesu makofi mazuri sana, pigia Yesu makofi mazuri sana. Bado tunaendelea. Kama uko na, najua wengi wana watch kama familia, kama ni mzazi, kama ni mtoto, mguze sasa watu wagusani, mwambie bado tunaendelea. Mwambie bado tunaendelea na maombi. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki sana na akutende mema, na niko na imani ya kwamba yale maombi umeomba Mungu amesikia na anaenda kutenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo kwa nafasi hii ambayo tuko nayo, nataka kumkaribisha ndugu yangu ambaye pia ni mchungaji, Pastor Gishoi, akuje hapa aweze kuomba kwa wale wako na njaa. Kuna watu wako na njaa pale nyumbani wanapitia mambo mazito, na pia aombe tukatae hii mambo ya mafuriko, tuambie Mungu apunguze mvua, na niko na imani Mungu atasimama na utukufu wake utaonekana katika jina la Yesu. Karibu sana mchungaji.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana. Asante sana mchungaji. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, nimekuja mbele zako mfalme wa wafalme.
Yes.
Tunasema Jehova, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova Jireh.
Ndio.
Wewe ni mtakatifu wa takatifu, wewe ni kimbilio na tegemeo. Bwana majeshi, mfalme wa amani, siku ya leo mtakatifu wa Israeli, tumehubiriwa neno la imani.
Yes. Yes.
Wacha jemedari wa majemedari, Simba wa kabila Yuda, Bwana majeshi uishie milele.
Yes. Yes.
Wacha ukajitukuza ndani ya taifa letu.
Yes.
Baba, ukaonekana ukajidhihirisha.
Yes.
Mtakatifu wa takatifu Bwana, mfalme wa wafalme ni wewe, na kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wacha Kristo uliye na nguvu na uwezo, Bwana mabwana, mfalme wa amani, ukatutazama Bwana majeshi ya jicho lako, ukaona Bwana majeshi yale tunapitia.
Yes. Yes.
Yesu mwana wa Mungu, macho yetu yote Jehova Jireh tumeiweka kwako Bwana mabwana.
Yes. Yes. Yes.
Jitukuze Jehova Jireh, Jehova Shama, mtakatifu Mungu wa Israeli.
Oh yes. Yes.
Tazama watoto wako Bwana mabwana falme wanaangamizwa Bwana majeshi na mvua.
Yes. Yes.
Wacha mtakatifu wa Israeli, Bwana mabwana falme wa amani, kama vile neno lako limesema, uliposimama Bwana Yesu uliweza kukemea dhulumba na kukawa shwari Bwana mabwana.
Yes. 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 Yes.
Hata dakika ya sasa Bwana, wacha mvua ya kuangamiza Baba ukasimama ukaikemea, ikaweza kunyamaza, ukaweza kuwa shwari.
Yes. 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 Yes.
Mtakatifu wa Israeli, tazama watu wako wameathirika, wengine wana chochote nyumbani, wanaangamizwa na njaa.
Yes. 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 Yes.
Wacha jemedari mkuu Mungu kasimama Jehova, Bwana mabwana falme, walishe na wanyweshe.
Yes. Yes. Yes.
Simama Bwana wa mbinguni, tuko na imani na wewe, tuko na imani na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Amuka Jehova Jireh, amuka Jehova Shama, amuka Jehova Elishadai.
Yes. Yes. Yes.
Bwana simama na taifa letu, simama ushindi wako uonekane, simamisha dhuruba zote, simamisha dhuruba zote.
Yes. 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 Yes.
Yesu mwana wa Mungu, mtakatifu wa Israeli, unajua unapenda Kenya.
Yes. Yes. Yes.
Yesu mwana wa Mungu, kama vile tumekuwa tukiona Bwana majeshi uishie milele, mataifa mbalimbali Bwana wameangamizwa na hii Bwana mambo ya korona, lakini taifa letu umetupatia ushindi Bwana mabwana falme.
Yes. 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 Yes.
Yesu mwana wa Mungu, wacha uonekane, wacha ujidhihirishe.
Yes. Yes. Yes.
Simamisha hii mambo yote.
Yes.
Simamisha hii mambo yote.
Yes.
Usikubali Jehova tuangamizwe na korona, tuangamizwe na njaa, tuangamizwe na dhuruba ya maji.
Yes. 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 Yes.
Yesu mwana wa Mungu, simama uonekane.
Yes. Simama Yesu.
Tunasema ni asante, tunasema ni asante Bwana mabwana falme, hata wakiwa manyumbani, Bwana mabwana falme, wacha kupitia hiyo neno ya imani Jehova Jireh, uweke imani yako ndani ya maisha yao.
Asante. Asante. Yes. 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 Yes.
Yesu mwana wa Mungu, ujitukuze Jehova, na utukufu na sifa zote Baba zikakurudie katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Baba tuomba hata na kuamini.
Amen. Asante sana mchungaji. Unaweza mpigia makofi ukiwa pale nyumbani. Mungu akubariki sana, na niko na imani ya kwamba Mungu amesikia hayo maombi, na niko na imani ya kwamba yule mtazamaji ako nyumbani na msikilizaji, wengine wako na njaa, wengine hawana chakula, Mungu amesikia maombi, atawatimizia katika jina la Yesu. Wakati kama huu tuko tunahitaji kitu inaitwa upendo, umoja na amani, kwa sababu tukiwa na upendo na umoja, hata yule ako na kidogo atajali mwenzake yule ana, na tutaweza kusonga mbele katika jina la Yesu. Na hayo mambo ndio nataka kukaribisha Reverend Harap Kagogo. Kagogo, karibu sana uweze kuombea upendo, umoja na amani katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Karibu sana ndugu yangu.
Thank you very much mchungaji.
Thank you.
Tuweke imani mahali popote ulipo, na najua Mungu anaenda kutembea. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu.
Yes.
Tunakuinua na tunakutukuza wakati huu Jehova Bwana.
Yes.
Haijalishi vile mambo Bwana Mungu wetu yametukaba.
Yes.
Wewe ni Mungu mwaminifu wakati wowote.
Yes.
Wewe unaweza, unaweza, unaweza.
Yes.
Tunakuinua kwa sababu unaweza.
Yes.
Mkono wako unaweza mahali popote Bwana.
Yes.
Tunaomba neema yako na ushindi wako siku ya leo.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Tunakabidhi nchi yetu mikononi mwako Bwana.
Yes.
Tunakabidhi wa Kenya mahali popote waliko Bwana.
Yes.
Baba Mungu wetu, kila sehemu, kila county, mahali popote watu wetu wote wako Jehova.
Yes. Yes.
Tunawakabidhi mikononi mwako Jehova Mungu wetu.
Yes.
Ninajua unawaelewa na unawajua vizuri.
Oh, yes.
Biblia inasema umewachora katika viganja vya mikono wako Bwana.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hakuna kitu kinafanyika ambao haukielewi.
Yes.
Hakuna kitu kinafanyika ambao haukijui.
Yes.
Maana umetuchora katika mikono yako Bwana.
Yes.
Unatujua na unatuelewa zaidi.
Yes.
Ndiposa Baba yangu, katika jina la Yesu.
Yes.
Tunaomba Baba Mungu wetu, mkono wako wa neema na rehema.
Yes.
Mkono wako wa upendo.
Yes.
Wewe ndiyo kianzilishi ya upendo.
Yes.
Ninaomba upendo ukaanzia juu Bwana.
Oh, yes.
Upendo Bwana Mungu wetu kuanzia rais wetu.
Yes.
Upendo ukaingia kwa deputy.
Yes.
Upendo ukaingia kwa kila Baba Mungu wetu kiongozi.
Yes.
Ukaendea mpaka MCA.
Yes.
Hata kwa ule mtoto mdogo ndani ya nchi yetu.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Tunaomba upendo kila sehemu.
Yes.
Tunaomba upendo Mwenyezi Mungu.
Oh, yes.
Mahali kuna upendo.
Yes.
Baba Mungu wetu kuna umoja.
Yes.
Biblia inasema mahali kuna upendo, huwa unasema baraka ishuke mahali pale.
Yes. Yes.
Ninajua kupitia hii upendo, Baba, ukianzia juu, ukiteremka chini, Baba, ushindi unaenda kuonekana.
Yes. Yes. Oh, yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Mambo yanaweza kuwa magumu, shida inaweza ingia.
Yes. Yes.
Baba Mungu wetu, hata Baba Mungu wetu magonjwa inaingia katika boma.
Yes.
Baba Mungu wetu watu wanafarakana.
Yes.
Kuna kuwa hakuna amani.
Yes.
Kuna hakuna chochote.
Yes.
Kwa sababu hakuna fedha, huwa hakuna kuwa na shida.
Yes. Yes.
Bibi anakuwa na shida na mzee, mzee anakuwa na shida na hata watoto wanakuwa na Baba Mungu wetu na shida na Baba Mungu wetu na wazazi wao.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu ya mambo ambayo wanayapitia.
Yes.
Ninaomba leo katika jina la Yesu, uachilie mkono wako uliye na uwezo.
Oh, yes. Yes.
Uachilie mkono wako uliye na nguvu.
Yes.
Uachilie mkono wako wa amani.
Yes.
Uingie ndani ya hiyo nyumba.
Yes.
Chochote ambacho hawana hiyo familia, Baba Mungu wetu ukawakabidhi.
Yes. Yes.
Kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
Oh, yes.
Upendo ukiingia, Mwenyezi Mungu hata baraka inaingia.
Yes. Yes.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Ninaomba huo upendo, upendo ambao tumeonyeshwa na wauguzi wetu na madaktari wetu nchini, ambao Mwenyezi Mungu Jehova wamejitoa mhanga, Baba, kufanya hii kazi.
Yes. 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 Yes.
Ni kazi ambayo ni hatari, lakini kwa sababu ya upendo ndani ya mioyo yao, Baba Mungu wetu wamejikosa na wamesema watafanya kazi, Baba Mungu wetu, ili waokoe wa Kenya.
Yes. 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 Yes.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya upendo.
Yes.
Watu umetuonyesha picha nzuri, nasi tuiige katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Oh, yes.
Kwa hivyo ninaombea kila mmoja, Baba, Upendo huu ukashuke, upendo huu ukashuke, upendo huu ukatembee, utembee ukatembee, tembea kila sehemu, jidhihirishe kila sehemu, jionyeshe kila mahali katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Achilia nguvu zako, achilia mkono wako huu Bwana Baba, utupatie Baba upendo na amani katika jina la Yesu.
Yes. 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 Oh yes.
Baba, tunasema ni asante, maana unaenda kuguza mioyo yetu, unaenda kuguza roho zetu, unaenda kuguza jamii zetu.
Asante Yesu. Yes. Yes. Yes.
Hatutasahau Jehova, kuna watu wanatazama kule ng'ambo, kuna watu katika nchi za nje, kuna watu wako kule Jehova.
Yes. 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 Yes.
Ninaomba Jehova ukanyoshe mkono wako kwako Baba Mungu wetu, ukawaguze, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu.
Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Watembelee kwa sababu unaweza.
Watembelee. Oh yes.
Tunakushukuru na tunakuinua na tunasema ni asante.
Yes. Asante.
Uinuliwe na hata utukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata tumeamini.
Yes.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi pale huko, hata kama ni huko nyumbani. Tunasema hivyo kwa sababu huyu Yesu anahitaji sifa na utukufu kila wakati.
Mungu wa uzima atakubariki. Sasa nataka uweze kuinua sadaka yako na Mungu wa uzima atakubariki katika jina la Yesu. Hata mimi nataka kuinua yangu hapa. Kama vile nilikuwa nimekwambia, kama ni simu yako tafadhali iweze kuinua simu yako na Mungu wa uzima atakubariki. Kama ni simu tu inue juu, hata kama pengine utatuma in the course of the week. Kama ni check unataka kuandika, inue hiyo check juu, ama uinue kile ambacho pengine wewe unajua ile njia utatumia. Inua tu juu kama vile nainua na Mungu atakubariki. Asema Bwana Yesu, nimeinua sadaka yangu siku ya leo na fungu la 10 na matoleo yangu mbalimbali, ninaomba uyatakase, ninaomba uyapokee. Bwana Yesu, nahitaji financial breakthrough, nahitaji kibali, nahitaji ndoa, nahitaji visa, nahitaji amani, nahitaji uinue imani yangu, nahitaji uponye wazazi wangu. Ninapokutolea hii sadaka, ninakuomba hii wiki tunaingia, Yesu wa Nazarethi utende miujiza. Dhoruba zote na mawimbi yote yananizingira kulingana na hilo neno la leo. Ninapokutolea hii sadaka, ninaomba Bwana uzikemee. Kemea magonjwa yote, roho ya umaskini ifike mwisho, roho yote ya stagnation, na kuanzia siku ya leo unipanulie mipaka. Bariki kazi yangu, bariki familia yangu, bariki watoto wangu. Ninakutolea kwa imani nikijua kupitia haya matoleo ya wakati huu wa corona, maisha yangu will never be the same again. In Jesus name I pray and I believe. Sema amen. Sasa tumeomba, imebakia imani yako ikuwe na matendo. Sasa tuma, kama ni kutuma tumia mchungaji wako, kama ni wewe ile njia unajua, kama ni cheki unaandika, sasa iandike. Tumeweza kuomba na Mungu wa uzima atakubariki sana. God bless you so much, na mkuwe na wiki njema. Ninaporudishia mchungaji aweze kuendelea. God bless you so much pia watangazaji wenzetu Brother Arthur na Brother Francis kwa sababu ya kujitolea. Na pia tunashukuru Mwangaza TV kwa kuzidi kutualika mahali hapa. Sio jambo la kawaida. Hata jana tuliona kanisa la Disciples ikiongozwa na Archbishop wao, Archbishop Mishak. Tunashukuru sana kwa upendo kutoka kwa Mwangaza TV. Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri. Na ni vizuri kusema ya kwamba hata hii wiki inayokuja tunajua ya kwamba bado makanisa yanazidi kukuja. Na hata wiki hii tumearifiwa na directors wa Mwangaza ya kwamba hii wiki kutakuwa na ibada ya kanisa la Baptist Church wanakuja katika Mwangaza TV. Kwa hivyo kama wewe ni wa Baptist, either wewe ni wa Thika Road Baptist, wewe ni wa Parklands Baptist, wewe ni wa ile Baptist ya Ngong Road, ile inakwanga pale Ngong Road, Ngong Road Baptist, kanisa lote la Baptist dunia mzima, Kenya mzima watakuwa Mwangaza na makanisa mengine mbalimbali. Kwa hivyo ukue katika Mwangaza na Mungu wa uzima atakubariki sana. God bless you tunapoendelea.
Amen, amen. God bless you Pastor Mathenge. Mungu akutende mema. Tunashukuru Mungu leo tumepatiwa mkate na Elvis Mathenge, neno ambalo limesema ya kwamba kanisa linajengwa juu ya maji, imani inaenda kujengwa katika hiyo maji na mambo mazuri inaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu wale watu wametuma SMS, wale watu walikuwa wanatutazama, Mungu awabariki sana. Tumekuwa na wiki mzuri ambayo imepita. Siku ya Monday tulikuwa na Wakorino, siku ya Tuesday tulikuwa hapa, siku ya Wednesday tulikuwa na pastors from Rift Valley kule Eldoret walikuja hapa. Siku ya Thursday tulikuwa na wachungaji wa kanisa la AIC, na siku ya Friday tulikuwa na Redeemed Church, na jana tulikuwa na Disciple Christ Disciple Church, na walikuwa hapa na tumebarikiwa sana. Siku ya kesho tuko na makanisa tofauti ambayo itakuwa hapa. Nimesikia hivyo, nimeambiwa nitangaze hivyo. Kutakuwa na makanisa tofauti, umbrella. Kuna umbrella za makanisa, kuna wale wamesimamia ma umbrella za makanisa na ndio watakuwa hapa. Yeah, all umbrellas bishops watakuwa hapa kesho. Siku ya Tuesday ni sisi tutakuwa hapa. Siku ya Wednesday hiyo haijaandikwa. Siku ya Thursday kutakuwa na Catholic Church ndio watakuwa hapa, na siku ya Friday tutakuwa na Baptist Church kama vile mchungaji Pastor Mathenge amesema. Kwa hivyo hata Catholic watakuwa hapa siku ya Thursday, na Friday tutakuwa na Baptist, na Mungu atawabariki sana. Wachungaji wote ambao wamekuwa wakialikwa hapa wamekuwa baraka kwetu. Jana tumesikia neno ya kwamba kila mmoja asikie ya kwamba atashusha kiburi chake ndio Mungu aonekane. Deliverance Church wakatupatia neno mzuri on Friday. Thursday tukapatiwa neno mzuri. Kwa hivyo tunasema Mungu awabariki na Mungu awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningetaka tuombe kwa sababu ya zile prayer request ambazo zote tumepewa. Kwa sababu tulikuwa tumeomba, nitaomba kwa ufupi na Mungu atatubariki sana. Washeni tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako mfalme, we aushoki nazi tunapokuuliza, tunapokuomba Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Tumenyenyekea chini ya mkono wako na mbele ya kiti chako cha enzi, tukisema mfalme, hatujasimama hapa ni kwa sababu tunastahili, si kwa sababu tunafaa, ni kwa sababu ya neema zako.
Ndio. Ndio.
Jehova, tumeinua ufalme wako siku ya leo, tukisema Bwana ni asante kwa neno ambayo tumepatiwa na mchungaji wako Pastor Mathenge.
Yes. Asante. Yes.
Tunakushukuru kwa sababu ya kwaya ambayo wameimba mahali hapa.
Ndio.
Tunakushukuru kwa sababu ya wale wote wachungaji wameomba mahali hapa.
Yes.
Tumekuwa na wachungaji ambayo wameinua jina lako, wameombea nchi yetu iwe na amani kwa viongozi wetu, wameombea rais wetu na deputy wakaweza kuelewana.
Yes. Yes.
Yes.
Baba, ukiingilia hiyo mambo utakuwa umefanya jambo nzuri, kwa sababu uliwalete pamoja.
Yes.
Ile jambo inawatenganisha sio mipango yako, ni
Yes.
Yes.
shetani analeta utengano, ni shetani analeta uadui katika nchi ya
Yes.
Ashindwe.
Kenya.
Shindwe.
Baba, tumekataa hiyo uadui ambayo mfalme sio uliweka Jehova.
Shindwe in Jesus' name.
Yes.
Tunajua msingi ulioanza katika nchi yetu, uliweka msingi wa rais wetu na deputy waweze kuelewana, na kama kuna jambo lolote Baba iliingia katikati yao, Baba, tunajua shetani ni mwizi na ni muuaji.
Yes. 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 Yes.
Tumeona hata katikati ya wachungaji anaweza ingia na alete utengano.
Yes.
Kwa hivyo hata viongozi wetu wanaweza letea utengano.
Yes. Yes.
Baba, kunawezekana Jehova.
Yes.
Baba, ninakumbuka neno lako linasema wakati mmoja Solomoni akaomba na akawa analia katika maisha yake, akasema Bwana majeshi ya kwamba akiomba aondolewe mbweha wadogo, kwa sababu hao mbweha wadogo ndio wamekuwa wakiharibu matunda wakati matunda inazaa.
Yes. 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 Yes.
Baba, ninajua kuna vitu ambazo ziko chini ya viongozi wetu ambayo inaharibu na inaleta utengano.
Yes. Yes.
Hiyo utengano tumeukataa hata ndani ya makanisa na mwili wa Kristo.
Yes. Jesus' name.
Baba, kumekuwa na utengano katika viongozi wa makanisa, katika viongozi ya wazee wa kanisa.
Yes. Yes. Yes.
Baba, tumekataa utengano katika nchi yetu. Hiyo pepo tunaiamkia, hiyo roho chafu tunaiamkia, roho yote ya kujiinua, roho yote ya kuleta utengano, roho yote ya kuleta shuki, roho yote ya kuinuka katika familia, hiyo pepo tunainukia.
Jesus' name. Shindwe. Shindwe. Yes. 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 Shindwe.
Baba, tunasema Jehova, tunajua hakuna mwema mbele zako.
Yes.
Ni kwa neema yako Jehova, ni kwa fadhili zako Jehova.
Yes. Ni kwa neema. Oh yes.
Tunaombea kila mmoja ambaye ameandika SMS yake Baba, ameandika kwa Facebook, ameandika kwa YouTube Jehova, ameandika kwa namba ambazo ziko kwa runinga.
Yes. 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 Yes.
Baba, tunaombea wote.
Yes.
Kuna wale hawana chakula Baba, tumeomba hiyo jambo ukawakumbuka Mwenyezi Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Serikali yetu Baba ikawakumbuka kila kona ya nchi ya Kenya.
Yes. Yes.
Baba, wakumbuke siku ya leo.
Oh yes.
Tunaombea wale wagonjwa kwa manyumbani na wale wamelazwa mahospitali, wale wa Bwana majeshi wako na corona.
Yes. Yes. Yes.
Hii pepo tunaikemea. Neno lako linasema ya kwamba wakati Yesu alisimama, Bwana majeshi kile jambo alifanya ni kukemea maji na ikasimama.
Shindwe. Yes. Yes. Yes.
Tunakemea pepo ya corona, tunakemea pepo ya corona, tumekemea pepo ya uadui, tumekemea pepo ya magonjwa, tumekemea pepo ya njaa, tumekemea pepo ya nzige, tumekemea pepo yote mbaya ya
Shindwe. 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 Shindwe.
Tunaombea watoto wako amani.
Yes.
Tunaombea watoto wako umoja.
Yes.
Tunaombea watoto wako ukombozi.
Yes.
Tembelea kila familia, tembelea kila jamii, kwa sababu unaweza.
Yes. Yes. Yes.
Baba, tunakushukuru kwa sababu kila ombi ambalo limeombwa mahali hapa, iwe ni mchungaji yoyote Jehova, hiyo ombi imesikika mbele zako.
Yes. Yes. Yes.
Tunasema kwa neema yako na fadhili zako, ukumbuke watoto wako na wazidi kuwatenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Hata mimi ningetaka kutakia shosho wote kwa niaba ya shosho wangu, kwa niaba ya shosho yangu Royce Wanjiku Kiogo, ningetaka kuwatakia Mother's Day na wamama wote wa Jesus Winner Ministry. God bless.